Wakati kampeni zikiendelea katika maeneo mengi hapa Tanzania, vyama vya upinzani bado viko njia panda kuhusu maamuzi ya tume kuwaengua baadhi ya wagombea wao. Chama cha ACT Wazalendo kwa upande wa Zanzibar, jumla ya wagombea ubunge 17 wa Baraza la Wawakilishi na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wameenguliwa kugombea hadi sasa.
Katika fomu tatu ni moja tu ambayo Mzee Duni alisahau kibinadamu.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mwanasheria mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Omar Said Shaban amesema ipo haja ya kuwaeleza wanachama wao juu ya yale wanayoamini tume haikutenda haki katika maamuzi yake dhidi ya rufaa zao.
Sasa baada ya wagombea wetu kutaarifiwa kuwepo kwa pingamizi na baada ya kuwasilisha utetezi wao na baada ya wasimamizi wa uchaguzi kutoa uamuzi wao kwa tarehe na saa kama ambavyo nimesema, wasimamizi wa uchaguzi kwenye ile fomu ambayo wao walitakiwa wairudishe tume wakajaza kwamba wametoa uamuzi tarehe 26 ili ionekane kwamba rufaa zile zilizowasilishwa tarehe 28 na 29 kwa sababu ya uamuzi kutoka tarehe 27 na 28 kwamba zimefailiwa nje ya muda, na wasimamizi wa uchaguzi wamefanya hivyo makusudi.
Nacho chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimeeleza
Wale wahusika wenyewe. Sasa kuna mambo
Sisi tukasema hapana.
kuwa bado kuna mkwamo kuhusu wagombea wao 16 wa ubunge ambao rufaa zao hazijapatiwa majibu.
Wanahitaji wachaguliwe mwananchi mbunge mdiota moja limebandikwa la mgombea
hadi jana wanasema bado wanashughulikia rufaa. Sasa tume wametoka public kusema tumeshamaliza. Sisi tumewaambia hivi, kuna wagombea ubunge wetu 16 hamjawajibu na mko kwenye mazungumzo nao mkiwaambia mnafanyia kazi. Kuna wagombea udiwani wetu zaidi ya 300 mnazungumza nao hamjafanya maamuzi. Mnapotoka public na kusema kwamba mmemaliza, ndio mnapoanza kuleta taharuki.
Kufuatia hali hiyo, vyama vyote viwili vimeeleza misimamo yao ya kutoridhishwa na maamuzi ya tume na kwamba kila chama kinaendelea na mashauriano ya ndani juu ya nini hatma ya wagombea wao.
itazunguka kwenye kata ya Jangwani ya kanuni ambazo tumejiwekea sisi wenyewe. Lakini kwa bahati mbaya mwenye mamlaka hayo ni msimamizi wa uchaguzi.
Toka tarehe 31 tumepeleka vielelezo vyetu Tume ya Uchaguzi Dodoma. Mpaka leo tunavyozungumza tarehe 22 hatujapata majibu kwamba rufaa zetu zimefanywaje kazi.
Hata hivyo, mkurugenzi wa uchaguzi katika Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC Wilson Mahera Charles ameiambia Sauti ya Amerika kwa njia ya simu kuwa tume imekwisha kamilisha kupitia rufaa na mapingamizi yote yaliyowasilishwa kwake.
Angekuwa yeye ndio mgombea wa Chadema leo hii ndiye.
Barua zilizoandikwa tarehe 11
Nayo Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC kupitia kwa mkurugenzi wa uchaguzi Thabit Faina imeeleza kuwa imepitia na kuzifanyia kazi rufaa zote kwa haki.
mgombea wake wa uwakilishi jimbo la Chake Chake.
Wakati haya yakiendelea, ni siku 35 pekee zimebakia kabla ya Watanzania kufanya maamuzi kwa kupiga kura tarehe 28 Oktoba mwaka huu.